Na katika michezo ya na burudani leo hii ikiwa ni siku ya Jumamosi tarehe ni 18 mwezi ni wa pili mwaka ni 2023, tunakupeleka moja kwa moja kule nchini Tanzania ambapo Simba yapewa mwamuzi wa bahati. Hapo katika habari picha, huyo ni mwamuzi Blaise Ngwa akitoa maelekezo kwa golikipa wa Senegal Edouard Mendy. Katika shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika limefanya uamuzi ambao unaonekana kama neema kwa wawakilishi wa Tanzania kwenye ligi ya mabingwa Afrika Simba katika mchezo dhidi ya Raja Casablanca kwenye uwanja wa Benjamin kwa Mkapa, Dar es Salaam. Shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika limefanya uamuzi ambao unaonekana kama neema kwa wawakilishi wa Tanzania kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika Simba Sports Club katika mchezo wao dhidi ya Raja Casablanca kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Na uamuzi huo ni wa kumteua mwamuzi mwenye nyota ya bahati kwa timu zinazocheza nyumbani pindi anaposhika filimbi katika mashindano ya klabu ya Afrika. Blaise Ngwa mwenye umri wa miaka 45, mwamuzi huyo kutoka nchini Kameruni. Ikumbukwe na katika kumbukumbu ya mechi za nyuma za mashindano ya klabu Afrika ambazo zilichezeshwa na refa huyo inaonyesha mara nyingi timu mwenyeji imekuwa ikifanya vizuri kwa kupata ushindi huku ikiwa ngumu kwa wageni. Na katika mechi 11 za mashindano ya klabu ya Afrika ambazo Ngwa amechezesha, timu zilizokuwa nyumbani zilipata ushindi mara 8, sare 2 na mara moja timu ngeni ilipata ushindi. Hata hivyo, Simba inapaswa kuwa makini upande wa nidhamu, kwani umekuwa na tabia ya kupenda kumwaga kadi, ambapo katika mechi hizo 11 zilizochezwa alitoa kadi 49 za njano ikiwa ni wastani wa kadi 4.5 kwa mechi. Mwamuzi huyo atasaidiwa na mwenzake watatu kutoka Cameroon ambao ni Elvis Ngeungeu na Karin Artenzambong naye Jenot Bito. Wakati Simba wakipewa mwamuzi huyo, watani wao wa jadi Dar es Salaam Yanga African wamekutanishwa na mwenye nuksi na timu za nyumbani Abdul Aziz Bou kutoka Mauritania kuchezesha mechi ya kombe la shirikisho Afrika dhidi ya TP Mazembe siku ya Jumapili kuanzia saa 1 usiku uwanja huo huo. Kumbukumbu zinaonyesha Bou mwenye umri wa miaka 30 katika mechi 6 za mashindano ya klabu ya Afrika alizochezesha timu zilizokuwa nyumbani zilipata ushindi mara 2 na sare 2 na kupoteza 2. Katika mechi hizo ambazo mwamuzi huyo kutoka Mauritania alichezesha alitoa kadi 20, zote zikiwa za njano ambazo ni wastani wa kadi 3 kwa mchezo. Bou atasaidiwa na wenzake wa Mauritania Hamdin Diba, Brahim H. Made na Musa Diola. Nao Simba watapewa uwanja siku ya Jumamosi hii leo, ambako Simba na jambo lake huwa haina utani. Si mnajua kesho Jumamosi hii kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam itakuwa mwenyeji wa Raja Casablanca kwa ajili ya mechi ya kundi C ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Sasa sikia hii, huku wanachama kadhaa wakionekana kurandaranda magetini. Meneja wa uwanja wa Mkapa Salum Mtumbaku ameliambia Ngosha TV kuwa Simba itakabidhiwa uwanja siku ya Jumamosi na si vinginevyo. Aliongeza huku kuwa jukumu la kulinda uwanja huo ni kampuni ya ulinzi ya Sam Suma JKT ndiyo pekee walioingia makubaliano hayo na serikali na wala sio mtu mwingine yoyote. Nipende kusema tu timu husika itakabidhiwa uwanja siku ya mchezo kwa maana Jumamosi, ingawa ni kwa kushirikiana na Suma JKT. Hila hilo litalozungumzwa kwangu halina mashiko zaidi, alisema akifafanua hali iliyoonekana kwa baadhi ya makomando kupiga kambi magetini kwa sababu ambazo hazijawekwa wazi.
Na Mtumbuka aliweza kuongeza, wao kama management wamehakikisha mazingira yote yanakuwa rafiki kuanzia ndani na nje ya uwanja, wakitambua kwamba weekend hii ni siku muhimu kwa wapenzi wa mashabiki wa soka nchini. Simba na Yanga kulikuwa na hali fulani ya fangasi katika uwanja wa, kwa maana ya kuna sehemu majani yalikuwa yanaonekana vizuri. Jitihada kubwa zimefanyika ili kurudisha ile hadhi yake kwa lengo la timu zetu za Simba na Yanga kuonyesha soka safi, alifafanua Mtumbaka. Mbali na Simba ambayo inashiriki ligi ya mabingwa Afrika itakayoshuka uwanjani hapo siku ya Jumamosi, Yanga itashuka pia dimbani siku ya Jumapili kucheza dhidi ya TP Mazembe katika mchezo wa kundi D la kombe la shirikisho Afrika, ikitoka kupoteza kwa mabao 2-0 ugenini mbele ya US Monastir ya kule nchini Tunisia. Nayo TP Mazembe watibua kipa aigomea Yanga. Kikosi cha TP Mazembe kimewasili nchini juzi jioni nchini tayari kwa mchezo dhidi ya Yanga, lakini kabla hawajaondoka nchini kwao kuna kasheshe moja walipambana nayo ndani ya kikosi chao. Iko hivi: katika msafara wa wachezaji 25 uliotua hakuna jina la kipa namba 1 Siadi Bagio, na sababu ni moja tu, kipa huyo alijiondoa kikosini akidai amekuwa anashutumiwa na mambo mbalimbali na mashabiki wa timu hiyo. Lawama za Bagio zilianza mara baada ya kipa huyo kufanya makosa msimu uliopita wakati wakiondolewa nusu fainali ya kombe la shirikisho dhidi ya RS Berkane msimu uliopita. Mara baada ya kurejea kwenye fainali za mataifa Afrika, wachezaji wa ndani Chan Bagio waligoma kurejea klabuni hapo na kukosa mchezo wa timu hiyo uliopita dhidi ya Lille Bamako. Mabosi wa TP Mazembe licha ya juzi kumuita Bagio kumsikiliza, kipa huyo aligoma kurejea na kulazimika kuja nchini na kipa wao aliyedaka mechi iliyopita Mkameruni huyo Naxli Nelendi. Nelendi ndiye aliyedaka mechi ya Lille Bamako wakishinda kwa mabao 3-1, huku Mazembe wakiona kwamba kuna ulazima wa haraka kumaliza sakata la Bagio ili arejee katika nafasi yake kwenye kikosi hicho. Huo ni upande wa michezo na burudani, ambako leo hii pale kwa Mkapa, hiyo ni timu ya Simba Sports Club itaweza kuziwasha zile nyasi dhidi ya maasimu wao wa Raja Casablanca. Hivyo shirika la mpira wa miguu Afrika limemfanya mwamuzi ambao anaonekana kama neema kwa wawakilishi wa Tanzania kwenye ligi ya mabingwa Afrika Simba katika mchezo wao dhidi ya Raja Casablanca kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa kuanzia saa 1 kamili usiku.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.